Naambiwa pia kuwa wakati maadhimisho yanaanza kuadhimishwa hapa nchini mwaka 98, uzalishaji wa maziwa ulikuwa lita milioni 886 na wastani wa unywaji wa maziwa kwa mtu kwa mwaka ulikuwa lita 22.1. Takwimu za mwaka 2016-17 zinaonyesha kuwa uzalishaji maziwa umeongezeka kwa asilimia 125 kufikia lita bilioni 2.14. Pamoja na takwimu hizi kuonyesha ongezeko kubwa la uzalishaji wa maziwa nchini, bado unywaji wa maziwa umeendelea kuwa mdogo, ambao ni kiasi cha lita 47 kwa mtu kwa mwaka ukilinganisha na nchi za jirani kama Kenya lita 120, Uganda lita 60 na Rwanda lita 65, wakati Shirika la Afya Duniani linapendekeza lita 200 kwa mtu kwa mwaka. Ndugu zangu, ni ukweli usiopingika kuwa maziwa ni chakula kamili, kwa kuwa maziwa ni chakula chenye takriban viinilishe vyote vinavyohitajika mwilini, ikiwa ni pamoja na madini ya calcium, magnesium, zinc, phosphorus, iodine, potassium, folate, vitamin A, D, B6, B12, protini, wanga na mafuta. Kulingana na utafiti uliofanywa na Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania na UNICEF, tatizo la lishe duni hasa kwa watoto, vijana na wazee na akina mama wajawazito bado ni kubwa. Lishe duni inatishia mustakabali wa maendeleo ya taifa, kwani husababisha vifo, udumavu wa akili na maumbile pamoja na magonjwa yanayoweza kuzuilika kirahisi. Ndugu zangu, tunafahamu kuwa madhara ya lishe duni ni makubwa nchini. Nchini Tanzania imedhihirika kuwa vifo 130 vya watoto chini ya miaka 5 hutokea kila siku kutokana na lishe duni. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ya UNICEF ya mwaka 2013. Watoto hao wanakufa si kwa njaa, bali kwa kuwa kinga zao za mwili zinashuka kutokana na kukosa viinilishe vya kuwakinga na magonjwa. Hivyo hufa kwa magonjwa shambulizi ya utotoni ambayo yangeweza kuzuilika kwa kupata lishe bora. Katika Afrika, Tanzania ni nchi ya tatu kuwa na tatizo kubwa la udumavu kwa watoto kwa nchi za chini ya jangwa la Sahara baada ya Ethiopia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kulingana na tafiti mbalimbali ikiwemo ya Taasisi ya Chakula na Lishe pamoja na Taasisi ya Shirika la Afya na Duniani, kiwango cha udumavu kitaifa ni kikubwa sana ambacho ni asilimia 34.7. Udumavu huu ni mkubwa hasa kwa watoto chini ya miaka 5 na wale wenye umri wa kwenda shule. Mimi kama kiongozi wa taifa hili nimeguswa sana na tatizo, hasa ukizingatia kuwa kupitia tafiti zinaonyesha kuwa Tanzania inatumia kiasi cha shilingi bilioni 650 ya mapato yake ambayo ni asilimia 2.65 ya pato la taifa, yani GDP, kugharimia madhara yatokanayo na lishe duni hasa kwa watoto. Hali hii si sawa, hivyo ni lazima tutafute mbinu za pamoja kubadili hali hii. Inasikitisha kuona kuwa pamoja na kwamba maziwa yanatokana na wafugaji na wakulima wadogo wa nchi hii, lakini ndio hao hao waathirika wakubwa wa magonjwa, vifo na udumavu wa akili na mwili, ambapo glasi moja ya maziwa kwa siku inaweza kuokoa maisha na maendeleo ya nchi yetu kwa asilimia 80 ya Watanzania ambao wamejiajiri kutoka katika sekta hii. Madhara haya yameathiri hasa sekta ya kilimo na mifugo, ambayo wakulima na wafugaji wanatumia nguvu kubwa ya mwili katika shughuli za uzalishaji na kutishia maendeleo ya sekta nzima.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.